Rukia Kinywa nikiwaletea kipindi cha Jifunze Kiarabu, na vile vile siwezi kumsahau mwenzangu ambaye ni Ijaba Yusuf ambaye atakuwa akiwaletea ufasiri wa Kisomali. Karibuni sana, tujifunzeni Kiarabu, msitusahau, tumeregea na tuna mambo mema na mambo mazuri, tukiwatumia salamu kutoka kwa walimu wenu Dr. Hassan Kinyua, kwa Ustadh Hussein Macharia na Ustadh Ali Abdul. Sote tuko hapa kuwaelimisha, tupatane, tuelimishane na tuendelee kukaa kuanzia Januari mpaka Disemba. Shukran sana kwa kutusikiliza mwaka uliopita, na hivi sina budi niseme kwamba nimewatamani sana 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 sana, na hivyo nina mazuri ambayo nimewaandalia. Hivyo nimpe mwenzangu nafasi Ijaba aweze kujikaribisha na pia kuweza kujifahamisha ili tuweze kuendelea na kipindi. Karibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ijaba Yuusuf. Waxaan rabaa inaan baro maanta luqadda Carabiga oo ku saabsan luqadooyinka ka mid ah in lagu kala baxo. And then meeshaan waxaa laga rabaa inaan baro luqadda Carabiga sida loo bilaabo iyo luqadda Carabiga sida ay isku dhex galaan. Meeshaan walaashay waxay la joogtaa maanta Rukiya. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin casharadan soo socdaan.
Naam, shukran sana. Ni jambo ambalo limekuwa likiuliziwa sana. Twafunza Kiarabu na kuna watu ambao wanasikiza na wangependa ufasiri. Tumekuwa tukiwaletea walimu tofauti tofauti na huu mwaka tumeweza kuongeza Ustadha Ijaba ambaye ni ustadha wa Kiarabu na ustadha wa Kisomali pia. Kwa hivyo tutakuwa tukipitia leo mada yetu ambayo itakuwa ni huruf harakati yani ambazo ni vowels, na pia tutaweza kuingilia salamu za Kiarabu. Karibuni sana, sikieni mko nyumbani. Namba zetu ni zile zile, tupigini hapa kwenye studio muweze kutuliza masalamu, muweze kupitisha na salamu, muweze kuuliza maswali ili tuweze sote kuelezana na kuweza kuelimishana. Msisahau kwamba nambari zetu ni 0727444454 au 0738648881. Karibuni sana. Kwa siku ya leo, wiki iliyopita tuliweza kupitia harakati. Leo tungeweza tu kuzipitia, yani muraja wa kuzipitia. Tutaweza kuangalia zile harakati, the short vowels, kisha tutaweza kuangalia tanwin ambazo ni double vowels, na pia tutaweza kuangalia the long vowels. Alafu zaidi pia, kwa sababu watu wameweza kuulizia salamu, tutaweza kufanya salamu kidogo. Msisahau kwamba tunatumia vitabu vyetu vya Simplified Arabic Book 1, ile Absolute Beginner, kile chekundu, na pia hurufi, yani My Arabic Letters, ambavyo ni vitabu vimeweza kupublishiwa na Chance Publishers. Hivyo vitabu ndivyo ambavyo tunavitumia, na kwa wale ambao wanavyo, tafadhali tutaweza kufungua ukurasa wa 16 kwa wale ambao wanavyo. Kwa wale ambao hawana, tutakuwa tukiweza kuelekeza mahali ambapo mtavipata. Kumbuka vile vitabu vinaweza kuelekeza kuhusu zile harakati, unaweza kusoma na kuelewa, kisha baadaye unaweza unapata na jaribio ambayo unaweza kufanya na kuweza kujifahamisha zaidi. Na hilo ndilo ambalo tungeweza kupenda kwamba tukiweza kulisoma somo leo na pia Jumapili nyingine tunaweza kupata maswali yale tunaangalia yule aloyapitia. Na inshallah mwisho wa mwaka tutaangalia pale wale ambao watakuwa wameweza kufuzu tutaweza kuwazawadia inshallah. Kwa hivyo karibuni sana wale na vitabu ambacho ni kile kitabu cha Simplified Arabic Absolute Beginner, fungueni ukurasa wa 16. Tuliweza kupitia consonants ambazo ni zile hurufu kuanzia alif mpaka ya. Kwa hivyo leo tutaweza kuwaelezea kuhusu harakat ambazo ni vowels, tukizingatia tukiangalia lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili na lugha ambayo ni ya Kisomali pia. Hapa tutaweza kuangalia hizo lugha zina vowels ngapi. Kwa mfano, kwa upande wangu Kizungu na Kiswahili tuna vowels 5, lakini Kiarabu tuna 3 tu. Hizi vowels zimeweza kugawanyika mara tatu. Ukaambiwa kuna zile short vowels, kisha kuingia kuna tanwin ambayo tunaita double vowels, kisha kuna zile tunazoziita long vowels ambazo ni huruf madda. Tutaanza ni zile short vowels ambazo ni zile tunafahamu, tutaelezana zinatumikaje. Kwa sababu kwa vile kwenye Kizungu na Kiswahili tunaona kwamba rakat ama short vowels ni herufi, kwa Kiarabu ni symbols. Kwa Kiarabu ni symbols tu ambazo zinawekwa juu au chini ya herufi. Ustadha Ijaba ataweza kutuelekeza ni vipi zile vowels zinatumika kwenye Kisomali. Je, ni symbols kama kwa Kiarabu au ni herufi kama vile kwa Kizungu na Kiswahili? Zile short vowels ambazo tunaanza nazo ni fatha, kasra, dhamma. Fatha, kasra, dhamma. Kwa kufafanua zaidi, fatha ni kama a, kasra ni kama i na dhamma ni kama u. Kwa hivyo, kwa mfano ukiweza kuiweka kwenye herufi kama ba, unapata ni ba fatha ba. Ukiweka kasra chini ya ba inakuwa ba kasra bi, na ukiweka dhamma juu ya ba unapata ba dhamma bu. Je, kwa nini iwekwe juu na iwekwe chini? Fatha ni kistari ambacho kinawekwa juu ya herufi na kinaipa ile herufi sauti a. Na kasra ni kistari kama vile fatha, lakini kinawekwa chini ya herufi na huipa herufi sauti i. Na dhamma nayo ni kama tisa, ni katisa kadogo kanatiwa pale juu ya herufi na kanaipa ile herufi sauti u. Ndio maana tunasema ba fatha ba, ba kasra bi, ba dhamma bu. Hizo ndizo ambazo tunaziita short vowels. Ukipitia kwenye herufi zote, yani tukienda kwenye herufi ta, tukienda kwenye dal, dhal, ain, ghain. Pia ukifika kwa ghain, kwa mfano kuna watu wanauliza na nikifika kwa ghain ambayo ni ile tunaisoma vile nitafanyaje? Kwa hivyo unakuwa unasema ghain fatha gha, ghain kasra ghi, ghain dhamma gu. Hivyo ndivyo ambavyo vinatumika. Nitaweza kumpa nafasi ustadha wetu aweze kutuelekeza kwa Kisomali ni vipi zile vowels zinatumika. Natumai alikuwa ameeleza wiki iliyopita, lakini kwa leo tunafanya mraja wa yale tuweze kuwaeleza watu. Karibu.
Meeshaan way ku mahadsantahay walaashay Ruqayya. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo luuqadaha say u kala duwan yihiin iyo fatxooyinka say u kala degan yihiin. Marka fatxooyinka waxaa u horeysa fatxada. Fatxadana wada wal ogtihiin waxay tahay midda la kor saaro xarafta oo u horeyso alifka ama ba'da waxay noqotaba. Kadib kasrada ayaa ku xigto, waxay tahay xuruuf oo la hoos dhigo, hoos dhigan ayaa la dhahaa kasrada. Haddii aad maqashid waa kasro, waa wax hoos dhigan. Kadib haddii aad maqasho god, god ana u wal aqaana as Soomaali ahaan, hadda godka waa damma, damma ayaa loo aqaanaa luqadda Carabiga. So dammada maxay qabataa iyo fatxada maxay qabataa iyo kasrada maxay qabataa? Fatxada waxay tahay mid oo ku tusayso inay ka koreyso luqadda oo hal mid ay ka sareyso, kadib kasrada ay waxba ka koreynin ay hoos uga dhigan tahay, damadana ay tahay tugadaysa xarafka. Intaasay kusoo ekeysiin lahaa.
Haya, wasikilizaji, bidii tutaitia, tutasoma lugha zote naona mwaka huu. Kiarabu utakiongezea na tutaongezea na Kisomali inshallah. Kwa hivyo sote tutie ile nia ya kuziongeza zile lugha. Kumbukeni kwamba Kiarabu ndo lugha ya Qur'an, ndo lugha ya dini yetu, kwa hivyo kuweza kujifundisha, na pia hatuzisahau zile lugha zetu za mama, Kisomali ikiwa mmoja. Kwa hivyo lazima tujifunze zote tuweze kuelewa. Kwa hivyo wasikilizaji nyote mwakaribishwa wanaosikiliza hivi, na tutaangalia pia tuweza kupanga ili wasikilizaji wetu waweze kupata watu wote waweze kuwaeleza, kwa sababu unapata kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuelewa ile Kiarabu akifundishwa na ile lugha ambayo iko karibu na roho yake. Kwa hivyo shukran sana Ustadha Ijaba, tasisitizia hapo. Kwa hivyo alivyoelezea, tumesoma hizo harakati ambazo ni the short vowels ambazo ni fatha, kasra na dhamma. Fatha, kasra na dhamma. Tukishatoka hapo tutaingia kwenye double vowels ambazo ni zile ambazo tunaziita tanwin. Tanwin. Wale tulikuwa tukienda duksi pale utakuwa ukisikia alif fathatain an and then ba fathatain ban, like that. So basically hiyo ndio ambayo tunaita tanwin. In Arabic we call it double vowels. And naweza kuelezea wanafunzi kwamba katika Kizungu au katika Kiswahili wakati ambapo nataka kupata ile double, nataka kusema a, nafanya a na a. Lakini kwa Kiarabu ni tofauti. Fatha ambayo ndio sauti a, nikizifanya ziwe mbili, Sauti inabadilika inakuwa an. Na hii ndio ile ambayo tunaita tanwin. Kwa hivyo tanwin is doubling the vowels, kudouble zile vowels tatu, yani double fatha ambayo tunaita fathatain, zinakuwa ni fatha mbili ambazo zikiwekwa juu ya herufi. Kumbuka kwamba tumesema fatha inatiwa juu ya herufi. Tukiziweka juu ya herufi, herufi inapata ile sauti an. Alafu tuna kasra. When you double the kasra now you make them two, inakuwa kasratain, kasra mbili yani. Kasratain ambayo ikiwekwa chini ya herufi inakuwa in.